Kwa huu utaratibu mlioanzisha wa kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo la watoto wetu la kutokujua kuandika, kuhesabu na kusoma, kwa sababu tumeaminiwa walimu kwamba mzazi akileta mtoto atapata hivyo vitu vitatu, atajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hiyo ni imani ambayo wazazi wanayo, mzazi anayo akishamleta mtoto wake shuleni. Ninafurahi kwa sababu leo hii imeonyesha imeshafikia 2%. Nilikuwa naangalia takwimu hapa, nakuta baadhi ya shule watoto 30 bado hawajui kusoma na kuandika, watoto 10, na wengi wao ni wavulana. Kwa kawaida watoto wa kike ndio huwa wana mazingira magumu ya kujua kusoma na kuandika kwa sababu ya kutumikishwa nyumbani. Sasa hapa imekuwa ni kinyume, ni watoto wa kiume ndio wako nyuma. Hatua tuliyofikia ni nzuri, lakini bado 2% ni watoto wengi sana, kwa sababu mtoto akimaliza shule bila kujua kusoma na kuandika na kuhesabu atatumbukia kwenye umaskini, hatapata fursa za ajira, atatumikishwa kwa sababu hana maarifa. Kwa hiyo walimu wenzangu, mimi nawapongeza kwa hatua ambayo mmefikia. Nilipokuja mwaka 2016 nilitembelea baadhi ya shule. Nilienda shule, nafikiri kuna Kambarage huku juu, nafikiri kuna Bukoba. Unakuta darasani watoto wasiopungua 20, 25 hawajui kusoma na kuandika darasa la tatu. Sasa kama hizi taarifa ni za kweli mliotusomea, ni mafanikio makubwa na mnastahili pongezi. Hata hivyo, mtoto anachohitaji kujua KK3 ni kumwezesha apate ule ujuzi, kwa sababu unapofundisha kuna vitu fulani vya msingi ambavyo mtoto anatakiwa amudu kabla hajafika darasa la tatu, hajafika darasa la nne. Ukishampa ile misingi, vingine ataunganisha. Na msingi huo mtu pekee wa kujenga ni mwalimu. Tunafahamu changamoto zilizopo. Walimu wengi wanaofundisha haya madarasa ya chini, wengi umri umeshaenda katika shule mbalimbali. Mimi nawaomba wakuu wa shule, tunapofundisha watoto na tunapofundisha walimu kwenda kufundisha, wote tunawapa taaluma zinazo. Kama hatuna ule uwezo, tuandae mafunzo maalum ya kuwawezesha walimu ili wawepo walimu kuwasaidia walimu ambao umri wao unaenda na baadaye wako mbioni kustaafu. Kwa hiyo afisa elimu, andaa kitu kinaitwa succession plan, kwamba huyu mwalimu kistaafu nani anafundisha akiugua. Kwa hiyo wakati wa kutoa mafunzo yale ya kazini, sisi muyatanue kidogo kwamba kila mwalimu apate haya mafunzo ili tuondokane na changamoto ya walimu wanaokosekana wa kufundisha madarasa ya kwanza, ya pili na ya awali. Na haya mafunzo walimu wakuu mnatoa kwa walimu wote, kwa sababu baadhi ya shule wanaenda wale marafiki za mwalimu mkuu.
Hivi yeye sasa yeye Lens huyo huyo, DCI huyo huyo, hilo lipo. Leo sema wewe uko leo jana yupo, nyingine yupo. Hiyo inakatisha walimu tamaa. Kwa hiyo ile maarifa mwasaidie walimu wote.
Hoja inayosema, je, stadi ya KKK inasaidia wanafunzi wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu? Mimi nasema hapana, kwa sababu hadi leo wanafunzi mbona hawajui kusoma hata kama wakipata hayo mafunzo ya stadi za KKK?
Darasa la tano. Nimekuja hapa kupinga hoja inayosema, je, stadi za KK zapunguza wanafunzi wasiojua kusoma? Mimi nasema hapana, kwa sababu stadi za KK hazisaidii, kwani ni walimu wachache waliopata mafunzo.
Tukio la leo lilikuwa ni tukio la kilele cha kuadhimisha uanzishwaji wa KK3 una manufaa gani katika shule za msingi. Tumebahatika kuona vipaji vya watoto mbalimbali katika shule 8 zilizokuwepo hapa, wameshiriki katika mdahalo. Lakini pia kuna watoto wadogo walioshiriki wa darasa la pili katika kujua matendo ya kuhesabu, katika matendo ya kusoma, silabi na kutunga sentensi fupi. Tumeona jinsi gani watoto walivyo mahiri na watoto jinsi gani wamekuwa wakakamavu, alafu watoto wamejenga hali ya kujiamini pia kuwa wadadisi zaidi. Kwa hiyo leo tumeona jinsi gani watoto wanaweza kujieleza kwa kujenga hoja wenyewe, na hatimaye tumepata mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa mwisho. Na katika shule ya msingi MUSOMA tulikuwa watu wa kupinga hoja, tumekuwa washindi watatu.
Alikuwa Mwembeni B ambaye alikuwa anakubali na alama 238. Karibu Mwembeni.
Ushauri nao utoa kwa walimu wenzangu ni kwamba tuendeleze mdahalo mashuleni. Watoto tunawaandaa kuwa viongozi, tunawaandaa kuwa wanasiasa, tunawaandaa pia kwenda kupambana na jamii. Kwa hiyo waelewe kuna mambo mengine ya kukubali na mambo mengine sio ya kukubali. Kulingana na mdahalo wa leo ni kwa sababu tu topic ilikuwepo ya kukataa na kukubali. Lakini watoto wameweza kutetea chao mpaka cha mwisho kile ambacho wameambiwa kukifanya. Kwa hiyo nimeona kwamba watoto wakiwezeshwa wanaweza.
Tulivyoona wanafunzi wetu wakiwa mahiri katika kujenga hoja ya kwa nini KKK imeboresha shughuli za wanafunzi kuweza kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, na wengine pia walioweza kupinga, wao pia walikuwa na mtazamo kwamba kwa nini wao wanaona ni hivyo. Yote hayo mliokuwa mnayajadili hapa wanafunzi, halmashauri inaenda kuyafanyia kazi. Pale ambapo tumeona kwamba kuna madhaifu, tutaenda kuyaimarisha ili kusudi tuweze kuboresha zaidi jitihada za kuwawezesha wanafunzi wote muweze kuelewa vema kusoma, kuandika na kuhesabu.